بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث بالهدى والحق المبين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول ربنا تبارك وتعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Ndugu zangu katika iman, baada ya alhamdu wathana na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, jana ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 11 mwaka wa 2022 2022, sawa sawa na mwezi wa 10, tarehe 19 ya mwezi wa Rabiul Akhir mwaka wa 1444. Nimefikiwa na audio mbili, audio ambazo zimetazama ndani yake maswali ambayo yameelekezwa kwangu. Maswali yenyewe yanatoka kwa ndugu yetu Abu Rahmata Abdul Hakim. Kadhalika maswali yale yana, kwa sababu ni audio mbili, yanagusa sehemu mbili au maudhui mbili. Yanagusa audio ya kwanza ilikuwa inagusa mambo ya Yahya al-Hajuri al-Yamani, na audio ya pili ambayo kuna maswali pia yanahusu habari za kifunga uchumba, habari za kifunga uchumba. Sasa hayo maswali ndo kwa sababu yameelekezwa kwangu bil khusus, na nikatajwa jina Abu Ishaq ajibu maswali hayo. Kwa hiyo nikasema nitajibu, pamoja kwamba kuna baadhi ya watu katika nyoyo zao washaamini kwamba wamejiwekea kwamba hawatoniamini, na hayo wameyashuhudia kwamba kila ninachokiongea mimi najitetea kwa sababu shekhe wao kanena. Kwa hiyo mimi chochote ninachoongea mimi ambacho kiko tofauti na msimamo wake, huo ni kujitetea. Bali mwingine mmoja wao akasema kwamba mimi naleta porojo tu, na mwingine akasema mimi najitetea tetea tu. Kwa hiyo lakini pamoja na hayo, mimi nimeona kuna umuhimu wa kuyajibu, kwa huenda kuna wengine ambao wanafuatilia lakini hawana misimamo hiyo. Sasa hawa ambao wanafuatilia ili wasibaki katika hairan, wakawa hawana wanayumba, hawajui haya maswali majibu yake yapoje, huenda wakawa wanahitajia majibu. Kwa hiyo nikasema niyajibu maswali hayo biidhnillahi taala kwa majibu ambayo nayatarajia yatakuwa sawa sawa. Nasallallahu taala an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardah hatta nalqah. Lakini kabla sijaingia kwenye maswali, naanza insha Allah taala na nasaha fupi. Huenda zikarefuka kidogo, lakini nasaha ambazo hazimuhusu mtu mmoja, zinanihusu kwanza mimi hapa mzungumzaji, kadhalika ndugu zangu ambao ndugu zangu wote katika Uislamu, na wabil khusus ndugu zangu kama kina Abu Juhaifa na wengineo katika wasimamizi wa Markaz Al-Hidayah na kadhalika. Pia zinamhusu ndugu yetu ambaye ameniuliza maswali, ndugu yetu Abu Rahma Abdul Hakim, wafaqana Allah wa iyyah wa aslahana wa iyyah. Kwa hiyo maswali haya nitayajibu, lakini naanza na nasaha hizi kwanza. Nasaha zenyewe zinahusiana na kadhia ya kuwasemea watu mambo ambayo hawakuyasema au kuwazulia watu mambo ambayo hawakuyafanya. Sema fulani alisema hivi, wa fi alhaqiqa lam yakun dhalik, kiuhalisia katika waqi ilivyo hajasema hayo maneno. Na vile vile kumsema mtu kwamba amefanya kitu fulani na hajakifanya kitu hicho, au wewe mzungumzaji ukawa huna ushahidi kwamba amekifanya kitu hicho. Sasa mambo haya yakoje, hukumu yake? Kwanza tufahamu kwamba asli katika kusemana, au asli kwanza katika mambo ya aibu. Sawa, katika mambo ya aibu na makosa na mengineo, asli ni mtu mwenyewe kwanza kujistiri. Asli ni mtu mwenyewe kujistiri, kama ilivyokuja kwenye kisa cha Ma'iz ibn Malik radhiyallahu anhu alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anamshtakia kwamba amefanya uzinifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amtaharishe. Mtume alayhi salatu wasallam hakufanya haraka, akamtangaza au akamchukulia hatua moja kwa moja, bali kwanza alimkataza, akamwambia waihak irji' fastaghfirillah, rudi umwombe msamaha Allah, kwa sababu ndio asli, takiwa amombe msamaha Allah. Alimrudisha mara nne. Ana Maiz anakuja, Mtume alayhi wasallam anamrudisha. Yeye anataka atoharishwe, amefanya uzinifu, anataka apigwe mawe, afanywe hukumu hadi ili atoharishwe. Lakini Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anamrudisha kwa sababu asli ni kujistiri. Ndio maana hukumu ya mtu mwenye kudhihirisha maovu inakuwa ni kubwa zaidi kuliko ni tofauti na yule ambaye amejistiri. Sasa akarudishwa Maiz. Falamma asarra, alipokithirisha, alipoendelea, Mtume alayhi salatu wasallam akasema la'alla bihi jununa, huenda huyu anawenda wazimu. Aliposema hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wake, watu wanaomjua Maiz wakasema huyo ni katika watu wenye akili zaidi. Fadhakara qaumuhu annahu min aqalihim, wakataja watu wake kwamba yule Maiz ni katika watu wenye akili kubwa zaidi. Thumma qala la'allahu sharaba khamra, kisha Mtume alayhi wasallam akasema huenda amekunywa pombe. Wakamnusa ili waone kama wakamwangalia waangalie kwamba kweli amekunywa pombe, lakini hawakupata kwamba amekunywa pombe. Hiyo tena inajulisha nini? Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anataka yule bwana ajistiri na atubie kwa siri. Hiyo ndo asli katika nini? Katika maovu. Asli ni kufanyaje? Ni kujistiri mwenyewe. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam mwisho katika kisa cha Maiz akawaambia maswahaba, ayuha nnas, enyi watu, man ibtuliya bi shay'in min hadhihi alqadhura falyastatir bisitrillah, aliye yeyote ambaye amepewa mtihani na chochote katika vitu hivi vichafu, falyastatir, basi ajistiri, bisitrillah, kwa sitra ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo asli kwanza ni mtu mwenyewe kujistiri, maneno yake asiongee maneno ambayo asidhihirishe maneno ambayo sio ya ukweli, kadhalika vitendo ambavyo sio vya sawasawa, maneno ambayo sio ya sawasawa asiyadhihirishe, na vitendo ambavyo sio vya sawasawa asividhihirishe, kwa maana vibaya. Asidhihirishe mambo yake ambayo amepewa mnao mtihani, anajua, anakiri mwenyewe kwamba haya ni mambo mabaya, Basi asli ni kujistiri. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba mtu akishajulikana kwamba sasa yeye amefanya hilo jambo, yaani kuna watu wamemshuhudia, lakini watu wengine hawajui. Watu wamemshuhudia, mfano katika jambo la uzinifu, watu wameshuhudia kwamba amezini, wamekuona mashahidi wa kutosha wanne, iliyokuwa aula, pamoja kwamba hiyo au kauli ya aula tutakuja kuitolea maelezo baadaye, kwa sababu unaona iliwachanganya watu kwenye audio zilizotangulia. Iliyokuwa aula ni kumstiri yule mzinifu kwa wale wa mashahidi wanne, wamepatikana wanaume wanne. Maana akija mmoja ushahidi wake utakubaliwa, au wawili hawatokubaliwa, bali watapigwa bakora na sheria ya Kiislamu. Lakini wakija mashahidi wanne, wanasema wanachuoni kwamba asli au ilikuwa bora zaidi kwao ni kumstiri yule mtu na kuto kumhukumu. Ilikuwa bora kwao ni kumstiri, kwa sababu imekuja katika baadhi ya riwaya kwenye kisa hicho cha Maiz ibn Malik kwamba alimwambia yule bwana ambaye Maiz alizini na kijakazi chake, alimwambia halla tasturu bithaubik lamma raaitahu yazni, hivi kwa nini usingemstiri Maiz, usingemstiri kwa nguo zako wakati ulimuona akifanya uzinifu? Sasa kupitia maneno haya kwamba yule ilikuwa bora zaidi yule bwana amstiri Maiz, kupitia kauli hii wanachuoni wameajmaa ulama ala annahu in raa almuslimu akhahu yazni fa inna sitrahu aula. Muislamu, wanachuoni wameafikiana ijmaa, baadhi ya wanachuoni wamenukuu ijmaa kwamba ikiwa Muislamu atamwona ndugu yake Muislamu anazini, iliyokuwa aula, iliyokuwa bora zaidi kwake ni kumstiri na sio kumtangaza au kumpeleka mahakamani akahukumiwe akafanyiwe hadi. Ilikuwa bora zaidi ni kumstiri, pamoja kwamba ukimtolea hadi ukimpeleka kwa hukumiwa atolewe hadi itajuzu. Hii kauli ya aula ilikuwa aula, ilikuwa bora zaidi, tutakuja kuitolea maelezo baada mbeleni inshallah. Lakini pia wameafikiana wanachuoni ajma annahu law ijtama arba'atu shuhud ala zina rajulin wasalu hal al-afdal, lau watakusanyika watu mashahidi wanne juu ya uzinifu wa mtu, kisha wakauliza, je, bora zaidi ni kumshuhudia au nastur, au bora zaidi ni kumstiri? Ajma'u ala anna sitra aula, wameafikiana wanachoni kwamba kumsitiri yule bwana ni bora zaidi, illam, kwa sharti illam yakun mashhuran bilfasadi wa adhiyati almuslimin, asipokuwa maarufu, ikiwa yule bwana sio maarufu juu ya ufisadi, hajulikani kuwa ni mtu muovu au ni mtu mwenye kuwaudhi Waislamu. Ikiwa anajulikana kwamba ni mtu muovu, hakuna haja ya kumstiri. Lakini anajulikana kwamba hajulikani kuwa ni mtu muovu wala hajulikani kuwa ni mtu mwenye kuwaudhi Waislamu. Kwa hiyo mtu kama yule amekutwa na uzinifu, uzinifu ambao unaweza kumpelekea yeye kupigwa bakora 100 au kupigwa mawe, mashahidi wamepatikana wanne, iliyokuwa bora zaidi kwao ni kufanyaje? Ni kumstiri. Pamoja kwamba wakimpeleka pia akahukumiwa pitole hadi inajuzu, lakini ilikuwa aula kufanyaje? Ni kumstiri. Hii ni ijma ambayo wamenukuu baadhi ya wanachuoni. Kwa hiyo asli ni mtu kujistiri mwenyewe, lakini pia asli ni Muislamu kumstiri ndugu yake. Man satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Hii ndio asli. Lakini sasa si haina maana kwamba ndo muda wote atastiriwa au mtu hatosemwa vibaya au mtu hatozungumzwa mambo yake. Asli ni kustiriwa, kujistiri na kustiriwa.
Lakini mtu anasema vibaya, kuna istithna iliyoletwa na wanachuoni. Ndio maana ikaja kwenye mashairi, alqadhu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhirin wa mujahirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati al-munkari. Kwa hiyo ule kumsema mtu vibaya na mambo yake, kuyataja mambo yake, si kutahitajika katika sehemu sita, ndo sehemu iliyovuliwa. Kwa hiyo katika sehemu hizi sita ndo sehemu ambazo mtu anatakiwa sasa hapo amseme, anaweza akasema mwenzake sasa bila shida. Yaani hakuna ubaya kufanya hivyo katika sehemu sita kama wanavyoeleza wanachuoni na Imam Nawawi imetaja katika Riyadhus Salihin hilo jambo kwamba alqadhu laysa bighibatin fi sittatin, kumsema mtu vibaya sio kumsengenya, haihesabii kwamba ni kumsengenya katika mambo sita. Na haya pia tunayazungumza kwa sababu kuna baadhi ya watu wakiona watu wanajibizana wanasema hapo wanasumbuana, kwa nini wanasemana, kwa nini sijui kwa hivi sijui nini. Ndio asili ni kunyamaziana, lakini kuna wakati mwingine inahitajika kusemana katika mambo haya sita, inahitajika kuwasema watu katika sehemu sita. Sawa. Sehemu ya kwanza mutadhallimi, mtu ambaye anaenda kueleza kwamba amedhulumu, mtu ambaye anaeleza kwamba nimedhulumiwa, au anashtaki mfano kwa mtawala kwamba ni fulani kanidhulumu, au mtu anaeleza kwamba fulani mimi nimedhulumiwa, nimeambiwa mambo ambayo sio, nimetuhumiwa tuhuma ambayo sio. Mtadhallimi, aliyedhulumiwa. Wa muarrifin, na mwenye kujulisha, kujulisha pengine kuna mtu amepita, au unataka kuelezea mtu hali ya mtu, au mtu anakuja kuulizia mtu fulani, lakini ili umueleweshe vizuri, pengine yule mtu ni kipofu, unamwambia yule bwana sehemu fulani ambapo anaishi yule bwana anaishi kipofu. Kwa kumuita vile kipofu moja kwa moja ni kama vile unamsema vibaya, lakini katika njia ya kuarifisha, kuelewesha mtu, al-a'raj, al-a'mash, na mambo kama hayo yamekuja kwa sababu gani? Kwa ajili ya kumuelezea, ya taarifu, kumuelezea mtu. Hiyo pia inaruhusiwa kwenye upande ule. Wa muhadhirin, na mwenye kutoa tahadhari sasa kwamba fulani hafai, fulani mdhalun mudhil. Kwenye mwenye kutoa tahadhari pia anaweza akasema vibaya, la bas. Wa mujahirin fisqa, na mwenye kudhihirisha uovu. Mtu amefanya uovu, amecheza mziki mbele za watu, mtu amezungumza, amefanya jambo ovu mbele za watu, linajulikana bila shaka, ima amefanya mbele za watu, au inawezekana pia amelifanya, hakulifanya mbele za watu, lakini amekiri mbele za watu kwamba amelifanya. Hilo pia lipo. Amekiri mbele za watu kwamba amefanyaje, amelifanya. Huyu pia ni mujahir fisqa, anaingia pia hapo. Ama yule ambaye hajakiri na hakuna ushahidi, haingii hapo, au hakujatolewa ushahidi, haingii hapo. Wa mustafti, na mwenye kutoa fatwa. Wa man talaba al-i'anata fi izalati al-munkari, na mwenye kutafuta msaada katika kuondoa munkar. Kwa hiyo sehemu kama hizi ndio sehemu ambazo kuwasema watu vibaya inafaa, sawa. Lakini kule kumsema mtu vibaya pia, hapo sasa ndio sehemu, ndio mahalu al-mawdhu', sehemu ya maudhu, sehemu ambayo nimekusudia tangu huko nilipotoka, huko ilikuwa ni utangulizi mpaka hapa nilipokusudia sasa. Sehemu ambapo sasa haya tushaona kwamba haifai mtu, asili ya mtu ni kumstiri mwenzie. Haya, imehitajika sasa kumsema yule mwenzako, imehitajika kumsema yule mwenzako. Je, utamsema sasa kivyovyote? Yaani imehitajika sasa hapo katika haya mambo sita, katika hizi sehemu sita, sehemu za mutadhalimin au muarifin au muhadhirin au mujahirin fisqa au mustaftin man talaba al-i'anata fi izalati al-munkari. Katika sehemu hizi sita Umehitajika wewe sasa umwelezee mtu au uelezee jambo la mtu, maneno aliyoyasema au vitendo alivyovifanya. Je, ni kivyovyote utafaa kuweka chumvi unavyotaka wewe, au kubadilisha maneno au kuongeza mambo ambayo hayapo au kumzulia? Sasa katika jambo hili ni jambo ambalo mtu anatakiwa awe makini sana, awe makini, aishie kwenye aliyepe kwenye mipaka yake, asizungumze, asimzulie ndugu yake, kwa sababu kumzulia ndugu yako ni katika akbarul kabair, ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa sana. Kumzulia ndugu yako Muislamu ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa sana. Kwa hiyo unapotafuta kumzungumza mtu kwa aini yake, kwa dhati yake, basi ujitahidi uishie kwenye mipaka yako. Ima utaje maandishi yake uyanukuu kama yalivyo, na ukiyanukuu kimaana yasiende kinyume na maana aliyokusudia yeye, yanukuu kama yalivyo. Kadhalika au vitendo vyake uvieleze kama vilivyo, lakini au sauti yake uinukuu kama ilivyo. Lakini kumsema mtu ukamzulia, ukamwongezea mambo hajayasema au hajayakusudia au hajakusudia hayo, wewe ukaeleza tofauti na alichokikusudia, bila shaka hiyo inakuwa ni iftira, na kuzuliana uongo ni katika madhambi makubwa. Tunafahamu sisi sote hadithi ya Abi Bakra, au wengi wetu hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu, kwamba aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akbarul kabair al-ishraku billah wa uququl walidain, madhambi yaliyokuwa makubwa zaidi ni kumshirikisha Allah, wa uququl walidain, na kuwaasi wazazi wawili, wa shahadatu zur. Imekuja ala wa qawlu zur wa shahadatu zur mara tatu. Pia masahaba anasema fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat, hakuacha kuwa ni mwenye kuyasema mpaka tulisema laiti basi angenyamaza. Kwa hiyo ni katika madhambi makubwa kumzulia mtu uongo, na hili pia linaingia katika hadithi hii, ala wa qawlu zur, qawlu zur, maneno ya uzushi, wa shahadatu zur, na ushahidi wa uongo. Kwa hiyo inaingia pia katika jambo ambalo inaingia katika hadithi hii ni kumzulia mtu uongo ambao maneno ambayo hajayasema au vitendo ambavyo hajavifanya. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni katika madhambi makubwa. Kama vile katika maudhui ambazo zinaendelea siku hizi ni kwamba shahadatu almuzawwara, shahadatu almuzawwara ni katika madhambi makubwa. Naam, hii ni kauli ya haq. Kadhalika na aliftira pia ni katika madhambi makubwa, pia ni katika akbarul kabair. Yote inaingia kwenye hadithi hiyo hiyo. Kwa hiyo ni mambo ya kuepuka. Nasallallahu an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yarda. Kadhalika imekuja katika hadithi ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, hadithu dawawin. Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea diwani tatu zile, anasema ad-diwanu 'inda Allah azza wa jalla thalatha, diwan au vitabu au maandishi mbele kwa Allah ni matatu. Wa amma ad-diwanu alladhi la yatruku Allahu minhu shay'a fadhulmu al-ibad ba'dihim ba'dha. Amma diwan, maandishi ambayo Allah hatoacha chochote katika maandishi yale, ni waja kuwadhulumu baadhi yao wengine, kuwadhulumu kimaneno, kuwadhulumu kivitendo, yote inaingia hapo. Mtu kumdhulumu mwenzie ni katika jambo ambalo halifutiki, haliachwi, yani linaenda kulipwa huko akhira, linaenda kulipwa, kama tunavyofahamu katika hadithi ya Muflis kwamba atakuja mtu amefanya ana thawabu zake nyingi na ana madhambi yake, lakini shatama hadha wa akala mala hadha, amemshutumu huyu, amemtuhumu huyu na amekula mali ya huyu. Yatachukulia madhambi yake Yatachukuliwa thawabu zake zimpe yule ambaye alimdhulumu. Thawabu zake zikiisha, yule ambaye amedhulumiwa atachukuliwa madhambi yake ampe huyu ambaye anadhulumu watu, apewe madhambi, kisha atatupa motoni. Lakini hakuna kitu ambacho kitaachwa. Kwa hiyo kumdhulumu mtu kwa maneno au kwa vitendo ni jambo la kutahadhari sana. Kadhalika, na miongoni mwa dhulma kubwa ni iftira, kumzulia mtu uongo. Qaulu zur, maneno ya uzushi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika akielezea mambo ya riba, lakini hadithi hii tuiache, lakini tutosheke tu na hiyo hadithi aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala fi mu'minin ma laysa fihi, atakayesema kuhusu mu'min mambo ambayo hana mu'mini yule, mambo ambayo yule mtu hana, askanahu Allahu radghatal khabal, Allah atamkalisha sehemu ambapo inaitwa radghatul khabal, hatta yakhruja mimma qala, mpaka atoke katika yale maneno aliyoyasema. Radghatul khabal ni usaratu ahli an-nar, ni sehemu ya mauchafu, inaonekana ni sehemu mbaya katika sehemu mbaya zile za motoni. Ndio hiyo sehemu ambayo inakusanya ndani yake mausaa ya watu wa motoni. Hapo ndio sehemu ambayo yule mtu ambaye amewazulia watu uongo atakaa hapo, hapo ndo atakapowekwa mtu yule katika sehemu inaitwa radghatul khabal. Bali imekuja katika riwaya ya Tabrani, walam yakhruj, bali na hatutoka. Yani sehemu mbaya katika sehemu za motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwazulia watu. Kwa hiyo bilikhtisar ni kwamba unapomzulia ndugu yako, sawa mimi nimekuzulia wewe, nisije nikajipigia mfano kwa sababu sio jambo zuri. Kwa ufupi, mtu akimzulia ndugu yake uongo, ima ndugu yake amesema hivi au amefanya hivi, na ndugu yake yule hajasema hayo wala hajafanya hayo, basi hiyo itakuwa ni sababu kubwa ya yeye kuingizwa katika radghatul khabal, wal iyadhu billah, na pia ni katika kabair dhunub, na dhambi hiyo haiachwi kwa sababu ni dhulma baina ya mtu na mwenzie, haiachwi kama ilivyokuja katika hadithi ya ad-dawawin athalatha. Ndio hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kuepuka kweli. Umeshadharurika, umefika katika hizo hali moja moja katika hizo hali sita za kumsema mtu, yani sehemu ambapo umeruhusiwa wewe sasa kumsengenya mtu katika sehemu hizo sita tulizotaja, basi usivuke mipaka, usivuke mipaka. Jitahidi uwe mkweli na usivuke mipaka katika yale utakayoyasema. Bila ya hivyo utaharibu kuliko kutengeneza. Kuliko kufanya islah utakuwa unafanya ifsad. Na hayo yametokea sana ulimwenguni. Watu wamekusudia kufanya islah, lakini kwenye kuvuka, walipovuka mipaka ikawa ni ifsad, sio tena islah. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuzingatia hilo, mimi natakiwa nilizingatie, na ndugu zangu wote wanaojinasibisha na elimu na wasiojinasibisha na elimu wote pia wanatakiwa wajiepushe na kuwazulia watu uongo, kuwasemea watu mambo ambayo hawajayasema, na au kuwasema watu mambo ambayo kuwasema watu wamefanya mambo ambayo hawajayafanya au hawana ushahidi. Na hata wakiwa na ushahidi na mambo yamefanyika sirran, basi iliyokuwa aula, wallahu a'lam, kama ilivyokuja katika ijma' tulionukuu katika nukuu baadhi ya wanachuoni, ilikuwa aula ni asitr, kuwastiri, muda kuwa wale watu hawajulikani kwamba ni kwa uovu wao, hawajulikani kwamba ni watu waovu, na hawajulikani kwamba wanawaudhi Waislamu. Muda wa kuwa mtu hajulikani hivyo, basi anatakiwa astiriwe katika jambo hapa, hata kama kuna ushahidi. Ndio hivyo, wallahu a'lam.
Upande wa nasaha nitakuwa nimeishia hapo. Kwa hiyo niingie sasa kwenye majibu ya maswali ambayo nimeulizwa. Swali la kwanza, au kabla sijaingia kwenye maswali, nataka nieleze kwa ufupi asili ya mzozo. Asili ya mzozo baina yangu mimi na ndugu yangu Abu Rahma ni kwamba mpaka tukafika katika hali hii ya mimi kuhizbishwa na ndugu zangu pia wakafika katika hali waliofika ya kuona kwamba ule ni wameleta sasa uhajawira nyumbani. Asili yake ni nini? Asili yake kwanza, mimi nilikuwa sina tatizo naye, bali mimi tangu huko nyuma nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nasuluhisha baina yake yeye na ndugu zake. Lakini ilivyokuja kadhia ya kishika uchumba, mimi mara ya kwanza nilipojibu, nilipoandika makala, niliandika makala kwa sababu niliambiwa kwamba jambo hilo limekuwa ni sababu ya watu kuhizbishwa. Bali mimi mwenyewe kwanza nilianza kuhizbishwa kwa sababu ya nini, ya habari ya kishika uchumba, kwamba mimi ni hizbi, nasema kishika uchumba, najuzisha kishika uchumba. Lakini pia baadhi ya ndugu zetu ambao wamefanya hayo mambo pia wakawa wanahizbishwa, au ambao wamekubali mambo hayo katika manyumba yao wakawa wamehizbishwa pia, ni mahizbi. Kwa nini? Kwa sababu ya kishika uchumba. Hasa nilipoona jambo linakuja kwa sura hiyo, ikabidi sasa nizungumze, nibainishe. Ndio maana pia lugha ikatumika lugha kalikali kidogo, kwa sababu pia ilikuwa lugha ambayo ilikuwa imegawanyika sehemu mbili. Kuna sehemu ya ambayo si ya ukali ya taalim, na ile sehemu ya kujibu hujaj ikawa ni sehemu ya nini, yani sehemu ya kujibu shubha, ikawa ni sehemu ya ukali, kwa sababu zile shubha waliokuwa wakizitumia walikuwa wameanza kuzitumia katika kuhizbisha ndugu zao. Mimi nikaona hii ni manhajul Haddadi, ni manhaji ya ghulatu tabdi', watu wanaopituka mipaka katika kuhizbisha watu, kuwatoa watu katika usalafi. Ikabidi sasa nitumie lugha ambayo ni ngumu kidogo. Basi hapo ndugu yangu alizani nimemkusudia yeye, na mimi kwa kweli nilikuwa sijamkusudia. Labda aliingia hapo kwa sababu yeye pia hoja ambayo walikuwa wanatumia wale wenye kuhizbisha, sehemu katika hoja zao zinafikiana na hoja zake. Labda hapo ndo alipoingia yeye, akadhani kwamba ni yeye ndo amehusika, lakini mimi sikumkusudia yeye. Basi hilo likawa limeisha, mimi sikulipatiliza. Alivyotoa majibu yake pale, maneno makali na kusema watu wanakoseana adabu. Basi mimi nikaona hili jambo sio jambo kubwa, jambo la lenyewe, jambo mambo ya kawaida, mambo ya ada, nitawafanya watu watuone kwenye usalafi. Mimi nikaona haya sio hata sio ya kukazia. Kwa hiyo nikawa nimeyaacha. Nilivyoyaacha, likaja tena jambo lingine la nini, la uhajawira, ambalo mimi nilikuwa nimetahadharisha wanafunzi kusoma kwa wafuasi wa Yahya al-Hajuri. Na baada ya mimi kufanya hivyo, basi ikawa ni ndugu yetu akadhani kwamba, akaona kama vile yeye ndo anahusika, akajifanya naye kama yeye pia ni katika wafuasi wa al-Hajuri, akajifanya hivyo. Basi akaanza kunihizbisha. Nilipoanza kunihizbisha, hapo ndo mimi siku kurupuka, nikawa namjibu pamoja na kutumia lugha zile nzuri za kawaida. Baada sasa ya kuona imekuwa jambo limekuwa sasa la kuhizbisha, kunivuka sasa mimi sasa, ikawa sasa kina Sheikh Kasim pia wanahizbishwa. Alafu kinyume chake sasa kina Makarate, kina Abdalla Juma Makarate wa Tanzania, kina Khamis Ame wa Tanzania, ndio wanaonekana sasa ndio watu wa sunna. Yaani wale ndio watu wa sunna, watu wenye elimu. Alafu kina Sheikh Qasim ambao wameshikamana na manhaji ya ahlul ilmi alkibar, ndio ambao wameshikamana na njia ya wanawachuoni, ndo wanaonekana hawa sasa ni mahizbi, afu wale walioshikamana na Al-Hajuri na wafuasi wake wanaonekana hao ndio masalafi. Basi nilivyoona hali inafika hivyo, ikabidi sasa lugha zibadilike, bali ikawa sasa ndugu yetu mwenyewe sasa ameanza kumtaja sasa Sheikh Qasim kwenye darasa zake, wale watu wake pia wakawa wanamtaja wanataja Sheikh Qasim pia wanamtaja kwenye grupu zao, wanaleta maneno, bali wengine wanakuja hadi kwenye Facebook pia. Basi nikaona jambo hapo ndo jambo likavurugika kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hiyo ndo asili ya mzozo baina yangu mimi na ndugu yangu, kwa wale ambao pengine labda walikuwa hawajui. Lakini jambo ambalo limekuza mzozo huu ni hili la Al-Hajuri. Hayo mengine mimi kwangu ni mambo ya kawaida, mambo ya kishika uchumba, yani mambo ya kumuelewesha mtu tu na akaelewa. Labda mtu ambaye hataki kuelewa, yani ashaamua kwamba mimi sitaki kuelewa, huyo basi ni kumwacha tu hivyo, kwa sababu sio jambo la kiitikadi, wala sio katika mambo ya kiusul, mambo ya muhimu sana. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Naam, kwa hiyo ndugu yetu pia akasema kwenye audio yake iliyopita, akasema kwamba niliguse hili pia kidogo, akasema watu wamemrejesha nyuma, wamemrejesha kwenye mambo ya uchumba nyuma, wamemrejesha nyuma. Kwa kweli mimi mpaka nikaanza kulizungumza hili pia na kulijibu kwenye siku hizi za karibuni sasa. Aliyekuwa sababu ya hayo ni ndugu yetu Abu Rahma, pale aliponitaja kwamba Abu Ishaqa amesema jambo hili la kishika uchumba ni tarkul au ni kuliacha ni bora zaidi. Alafu baadaye akaja kusema jambo hili la kishika uchumba linajuzu. Kisha akaleta maneno, alafu baadaye akaja kusema watu wasichezeane akili, wasichezee akili za watu. Basi alipolitaja hili nikaona kunaonekana kumbe jambo hili halijaisha. Mimi nilikuwa najua limeisha, kwa sababu mimi nilizungumza na nikamsamehe kwa yale aliyonizulia ya uongo, nikawa sikuhitajia kuyapatiliza. Lakini ndugu yangu Uthmani hakunyamaza, akaniambia kwamba mimi wewe kweli unasema hutowajibu, unawacha, lakini mimi nitasema. Basi akaja kuna baadhi ya shubha ambazo alijibu hapo, au baadhi ya fahamu ambazo sio sahihi alizijibu kwenye audio yake, kama hizo fahamu za kusema kwamba ni corruption, hizo alizijibu. Lakini mimi nikajua jambo lishakuwa wazi, kwa sababu majibu yangu yalikuwa inatosheleza. Kadhalika ukiongeza na taaliki ya ndugu yangu Uthmani pia ilikuwa inatosheleza. Kwa hiyo sikuona, nikajua jambo limeeleweka, kumbe jambo lilikuwa bado. Alafu ndugu yetu ndo akaja kulifufua, akalitaja tena. Sasa alipolitaja tena ikabidi tena liwekwe wazi tena upya, lirudishwe, kwa sababu tayari watu hawaelewani, ndo likarudishwa. Kwa hiyo aliyerudisha watu nyuma ni yule aliyelitaja hili, na aliyelitaja hili ni ndugu yetu Abu Rahma, sio mimi. Kwa hiyo ndo ameturudisha nyuma, wala sio mimi. Alafu niingie sasa kwenye kumjibu maswali sasa. Niingie sasa kwenye maswali yake. Nimeandika maneno yake. Anasema kwamba kabla ya kuleta kifunga uchumba alikuwa na kauli, na baada ya kuleta kifunga uchumba alikuwa na kauli. Yaani mimi hapa kabla sijaleta kifunga uchumba nilikuwa na kauli, na baada ya kuleta kifunga uchumba nikawa na kauli nyingine. Alafu yani kwa maana kauli ya kwanza yangu na ya pili zinatofautiana, ndo anakusudia hivyo. Alafu anasema haya maneno huyu jamaa ameyaongea kabla ya yeye kufunga uchumba. Baada ya kutokea hilo, alipofunga uchumba, alipoenda kuchumbia, akatoa kifunga uchumba, akaulizwa tena swali, ndo akaleta risala ndefu.
Haya ndio maelezo ya ndugu yetu Abu Rahma. Kwa maana kwamba mimi kabla ya kuleta kifunga uchumba nimeongea maneno nikasema kwamba kuacha ni bora zaidi, kuacha sio katika sunna, kuacha ni bora zaidi, anakusudia hivyo. Alafu baada ya kuleta kichumba chumba kupeleka kifunga uchumba, kwa maana nimechumbia, anatangazia watu kwamba nimechumbia. Baada ya mimi kuleta kupeleka kifunga uchumba huko nilikochumbia, ndio nikaleta risala ndefu ya kuonyesha kwamba inajuzu. Kwa maana maneno yanafanyaje? Maneno yangu ya nyuma. Kwa hiyo kwa maana kusema kwamba bora zaidi kuacha na kusema inajuzu ni kugongana, ni maneno mawili ambayo yako tofauti. Kwa hiyo ni kauli mbili tofauti, ndio anavyomaanisha yeye ndugu yetu. Lakini pia hayo hayo na nukuu katika maneno yake kama yalivyo, afu ni ajibu. Anasema pia waliofunga mlango wana uwezo au hawana? Haya yatakuja baadaye inshallah. Pia anasema uliposema au la tarkuhu, uliongea bila elimu, swali lake ile, na ikabainika au ikakubainikia baada ya kuposa kwako kwamba inajuzu. Yaani niliposema tarkul aula, je, nilizungumza bila elimu? Na nilipobainikiwa baada ya kuposa kwangu ndo nikabainikiwa kwamba inajuzu? Ndio swali lake. Kwa maana kusema tarkul aula maana yake ni kwamba haijuzu, ndio anachokusudia hapo yeye kwa maelezo yake ndugu yangu, kwa maana yeye ameelewa hivyo. Ndio maana anasema baada ya mimi kuposa ndo nikajuzisha. Haya, sasa haya maneno nayajibu kama ifuatavyo. Kwanza mimi ifahamike kwamba aliyeniuliza hizo audio mbili kwanza ambazo zipo sasa hivi zinaenezwa, na pia ndugu yetu ameziweka kwenye audio yake alipokuwa niuliza maswali. Hizo audio mbili zimeulizwa kwenye kipindi kimoja. Hiyo nukta ya kwanza ifahamuni. Narudia tena, hizo audio mbili ambazo zinaenezwa za majibu yangu. Majibu ya kwanza nikisema kwamba kuacha ni bora zaidi, sio katika sunna, lakini kuacha ni bora zaidi. Alafu audio ya pili nikasema inajuzu, hakuna mwanachuoni alikataza. Hizo audio nimezungumza, narudia tena, nimezizungumza kwenye kipindi kimoja, na anaitaka ushahidi amuulize muulizaji. Muulizaji wangu alikuwa ni ndugu yetu Siddiq wa Majengo, ndio aliniuliza. Ameniuliza hayo maswali kwa kutumia audio takriban mbili, ikiwa sijasahau, takriban mbili, sio chini ya mbili. Kwa maana aliniuliza swali la kwanza, nikamjibu. Nilivyomjibu kwa ufupi, mimi nilihisi katika kumjibu kwangu nilihisi kwamba vile anakusudia kulifanya hilo jambo, niliona hivyo. Sasa ndio ikabidi nimuoneshe hukumu yake kwanza katika sheria ya Kiislamu, katika sunna. Nikamwambia jambo hilo halipo, na ni kweli halipo katika sunna, halipo katika sunna, sio sunna wala sio faradhi, sio, halipo katika dini. Hiyo ni jambo la kwanza, halipo. Kwa hiyo huu msimamo ndo msimamo huu wa kusema halipo, sio msimamo ambao nilikuwa nao kabla ya kuposa. Maana pamoja kwamba sikupendelea kwamba jambo langu la kuposa litangazwe, lakini ndo lishatangazwa na ndugu yetu, kwa sababu amelitangaza kwa malengo ya kuthibitisha kwamba mimi nimebadilisha msimamo. Nilikuwa na msimamo fulani kabla sijaposa na nimekuwa na msimamo fulani baada ya kuposa. Kwa hiyo ni mambo ya kibinafsi, lakini kwa maslahi ya kubainisha tuyataje haya maneno. Mimi niliyazungumza kabla sijaposa. Haya maneno yote, audio zote hizo mbili nimezitoa kabla sijaposa. Nimezitoa na tena nimezitoa mwaka jana kabla sijaposa. Audio ambayo nimekuja kutoa baada ya kuposa ni kipindi ambacho watu wameanza kuhizbishana, ndo nikatoa sasa hiyo audio na makala. Audio ndefu yenye dakika 30 na 32 takriban. Kadhalika ilikuwa ni audio ya kusoma maelezo ambayo yapo kwenye makala niliyoandika. Kwa hiyo kabla hizi audio ambazo zimeekwa kwenye hii sautia ya ndugu yetu alipouliza maswali, hizi audio nimezizu zote mbili zilikuwa ni kabla sijaposa, kadhalika zilikuwa ni kwenye kipindi kimoja. Yaani ilikuwa ni kama vile leo nimemjibu, siku iliyofuata akaniuliza, akauliza swali lingine ili aelewe zaidi, ndio nikamjibu maelezo ambayo yalikuwa marefu kidogo, ya takriban dakika 4 hivi au zaidi, nikamjibu hivyo. Sasa kwa hiyo yote imejibu kwenye wakati mmoja. Je, kuna mgongano? Hiyo pia ni swali la kujiuliza. Je, kuna mgongano? Majibu ni kwamba hakuna mgongano. Nitawaonesha, nataka nionyeshe vipi hakuna mgongano. Kwenye kile kipindi nilimzungumza kabla nilimjibu ndugu yetu Siddiq, nilimjibu kwa kumwambia kwamba jambo hilo la kuposa sio katika sunna, na ni kweli kabisa sio katika sunna na halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa maswahaba, halijathibiti. Nilimjibu hivyo kwenye hiyo hiyo ndio moja, nilimjibu hivyo. Afu nikamwambia lakini ni ada za watu, na ada, kuna ada nzuri na mbaya, kuna ada ambazo ni nzuri na ni mbaya, na kuna ada ambayo ni mbaya. Kwa hiyo katika ada za watu, katika mazoea ya watu, kuna mazoea mazuri na mazoea mabaya. Lakini jambo hili asili yake halipo katika dini, lakini katika ada za watu. Alafu humo humo nikasema kwamba jambo hilo likifanywa kwamba ni lazima, ni lazima. Mfano mtu ameenda kuposa, ameenda na mahari, ameenda na kila kitu, kila kitu anacho, yupo tayari kivyovyote muda wote, kila kaambiwa wewe lazima ukalete kitu fulani. Hiyo tukasema, nikasema ikiwa itakuwa ni lazima, ikiwa mambo njia ambazo sio za kiibada, hapo itakuwa ni bid'a. Kwenye audio zote mbili nadhani nilizungumza hili neno bid'a, nililitaja kwenye audio zote mbili, ikiwa sijasahau nimetaja neno bid'a kwamba inaweza likawa bid'a, inaweza likawa ni uzushi. Na ni kweli mambo ya ada asili yake ni kujuzu, lakini kuna wakati ambao mambo ya ada yanakuwa ni bid'a, kama ilivyo kwenye kaida ambayo nilikuja kutoa sasa kwenye ile makala yangu sasa, kaida ambayo ameeleza Imam Shatibi na wengineo. Innal adiyat, mambo hakika mambo ya ada, min haythu hiya adiya, muda kuwa ni mambo ya ada, la bid'ata fiha, hayana bid'a ndani yake. Wa min haythu yud'a wad'u ta'abbud tadkhulaha albid'a, na kwa namna ambayo yanawekewa njia za ibada, namna mweko wa ibada, zitaingia ndani yake bid'a. Hii ni kanuni ambayo unatakiwa uweke kwenye ada zote, tamaduni zote za duniani za watu, uziweke kanuni hii. Ada na tamaduni muda wa kuwa haziwekewa njia za ibada, namna ya ibada. Pia wakasema wanawachuoni, idha ju'ila laha alwasfu wal athar. Haya sikuyataja huko, lakini kwa sababu sikutaka nitoe maelezo marefu, lakini ukitaka kanuni hii ameifasiri vizuri, ameitolea maelezo vizuri ndugu yetu shekhe wetu Abul Fadl Qasim bin Mafuta hafidhahullah ta'ala. Na hii kanuni sio kwamba nilijua baada ya mimi kuposa, hii kanuni niliisoma kwa ndugu yetu, kwa shekhe wetu Abul Fadli, nilisoma tangu mwaka 2019, 2019. Darasa hizo nilizihudhuria zote zilizokuwa kielezea bid'a, na nilikuwa naijua hii kanuni na kadhalika na kanuni zingine, sio hii peke yake. Na darasa zake ziko pia kwenye mtandaoni, kuingia kwenye Telegram ya Markazi ya Pongwe, ukitafuta darasa zile za 2019 biidhnillahi ta'ala utaipata, na sehemu zingine katika sehemu za mitandaoni huko. Na nilikuwa nilihudhuria, sio kwamba nilisikia on board, nilisikia, nilisoma kwa hudhuri, nilikuwa najua tangu huko. Kwa hiyo kanuni hii ipo kwamba Mambo ya ada yakiwekewa njia za ibada, idha ju'ila laha alwasfu wal athar. Alwasfu ni nini? Alwaqtu waladadu walmakanu walkaif. Itakapowekewa mambo ya ada, zikawekewa wakati maalum. Mfano zile kifunga uchumba, kusema kifunga uchumba lazima kije muda fulani, ukileta muda ambao sio ule, basi muda ule. Mfano ukisema sisi kifunga uchumba lazima kije hapa 13h juste, ndio mambo ya ada ya nyumbani hiyo. Ukikileta 16h juste kinarudishwa, hakitokubaliwa. Tutakuuliza kwa nini ukiikee muda maalumu? Alwasfu, wasfu maalumu, alwaqtu, wakati maalumu, adadi, idadi maalumu, almakan, sehemu maalumu, lazima kije sehemu fulani. Yaani watu wote, mfano watu wote wa mji lazima wakipeleke sehemu fulani. Tutakuuliza kwa nini uweke sehemu fulani, ukihusishe jambo la ada, kwa nini ulihusishe sehemu? Walkaifu, na sehemu maalum. Hii ni katika upande ni alwasf. Kadhalika alatharu ni nini? Alatharu ni alajr, utarajie malipo, utarajie malipo. Ni sasa niwapigie mfano wa mambo ya ada ambayo hayafai, ambayo ni haramu, yanaingia katika bid'a kwa sababu yamewekewa itikadi na mambo alwasfu, yameingia ndani yake alwasfu wal athar. Ni mambo ambayo nasikia yapo kwamba mtu akitaka akimaliza kuoa, sijui siku ya pili, sijui eti wanakuja sijui kumfagilisha mke wake, kitu kama hicho, eti wanafagia sijui wanatupa uchafu nje sijui nini, yaani kuna itikadi fulani wanaziweka hapo. Mambo kama hayo washaekea itikadi maalumu hayo, bila shaka ni mambo ambayo ni bid'a, yaingia ndani yake bid'a. Kwanza umewekea kwanza itikadi maalum, mkaekea wakati maalum, lazima iwe baada, mnakuja kumfagilisha mtu baada sijui ya ndoa. Haya mmeyatoa wapi? Kwa nini msimfagilishe baada ya ndoa? Siku ya pili inayofuata eti sijui wanakuja sijui kumpikisha, sijui kumfundisha kupika. Kwa nini mfundishe kupika? Kwani alivyotoka nyumbani alikuwa hajui kupika? Yaani kuna mambo ambayo yamewekwa, yani ukiangalia yana hayo ndio yamejuila laha alwasfu wal athar. Alwasfu wal athar. Kwa hiyo yamewekewa alwaqtu wal adad wal makan wal kayf na mfano wa mambo kama hayo. Kwa hiyo hii ni kanuni ambayo ipo, ambayo asli katika ada ni kujuzu, ni alhilu na asiha waljawaz, lakini itakapokiwa sehemu mtindo maalumu inaingia. Ndio maana katika wale watu ambao waliwahi kuulizia kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yake, ibada zake anazofanya nyumbani, kaannama qaluha, kana kwamba waliziona ni ndogo ibada zake. Mmoja wao alisema nini? Alisema la akul lahma. Mmoja wao alisema nini? Mimi sitokula nyama. Lakini asili katika kukula nyama mtu anaweza kamua asile, lakini yeye aliamua kwamba mimi sitokula nyama. Si ni ada tu, mtu anaamua mimi sitokula nyama. Haya, tayib, wewe umeamua hutokula nyama, lakini kwa nini sasa una lakini ukishahitaji kwamba mimi sitokula nyama kwenda pata thawabu, nionyeshe udhalili. Mwingine alisema mimi nitakaa juani. Kukaa juani ni halali, sio haram, lakini amekaa juani kwa malengo ya ibada, na hiyo sio ibada. Amekaa juani kwa malengo kwamba mimi nakaa juani najionyesha udhalili kwa Allah na napata thawabu. Mwingine alisema hivyo katika maswahaba, wale maswahaba. Mwingine akasema mimi sitokula nyama. Kwani kuamua kutokula nyama ni haram? Sio haram. Mtu anaweza kaamua mimi kuanzia leo mimi sitaki nyama, nitakuwa nakula tu chakula kingine, nyama mimi sitaki. Lakini ukishaamua hivyo, mimi nafanya hivyo kwa ajili ya Allah, inakuwaje kwa ajili ya Allah? Unafanyaje? Unakataa vipi kula nyama kwa ajili ya Allah? Hizo itikadi ambazo unaweka ndani ndio matatizo hayo. Kadhalika inawezekana ni ada ambayo asili yake ni ada ya makafiri, lakini wale makafiri wanaifanya asili yao wanaifanya kwa malengo ya itikadi fulani. Kama vile nilivyopiga mfano wa wale ambao wanakuja kufagilisha watu, sijui ni kuwafagilisha, sijui ni kuwafanyaje, wanayafanya kwa itikadi maalumu. Sasa na wewe ukienda kuyafanya hayo kwa itikadi maalumu, hayo inakuwa ni nini? Ni mambo ambayo yanaingiwa ndani yake bid'a na hayafai. Wallahu a'lam.
Na sio sehemu ya kurefu. Nikirefusha hapa audio itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo nikasema kwamba jambo hilo halifai. Sijasema kwamba jambo hilo halifai, nikasema kwamba jambo hilo sio katika sunna. Hiyo ni jambo la kwanza. Pia nikasema linaweza likaingia ndani yake bid'a, likiikiwa njia za ibada litaingia, litafanyaje? Litaingia ndani yake bid'a, litakuwa bid'a, litakuwa pia halifai. Lakini ikiwa ni jambo la kawaida halina shida. Hili pia nilisema kwenye audio yangu ya kwanza na ya pili pia, nilipokuwa nikimjibu ndugu yetu Siddiq kabla sijachumbia, kwa sababu nishajulikana kwamba nimechumbia, hakuna ubaya kuyasema hayo. Kabla sijachumbia nikafanyaje? Nikajibu nikamjibu kwa majibu hayo kwamba jambo hilo halina shida ikiwa ni jambo la kawaida tu. Haya, kwa nini sasa nimemjibu ndugu yetu Siddiq nikamwambia kuacha ni bora zaidi kwenye audio ya kwanza, nikamjibu kuacha ni bora zaidi. Kwenye audio ya pili nikaelekea tu maelezo yangu marefu yalielekea ni kwenye upande wa kujuzu kwamba inajuzu. Sijakazia tena habari ya kusema kwamba sio katika sunna. Maelekezo yangu marefu yakaelekea kwenye nini? Kumwambia kwamba inajuzu muda wa kuwa haijawekewa mambo ya kibida. Ni kwa sababu swali lake la pili ilikuwa baada ya mimi baada ya kuniuliza kuhusu hukumu nikampa majibu. Akaniuliza sasa mara ya pili akaniambia sasa ikiwa mfano mtu amekuja ametoka anasoma wanafunzi anakuja tena lakini tena atarudi, amejipanga lakini kuna mambo hayajawa tayari, mambo kama hayo, yaani kuna mambo pengine hayajakaa sawa atarekebisha. Mimi nikamjibu hivyo nikamwambia anaweza kapeleka mahari au kapeleka nusu ya mahari au kapeleka hata hicho kishika uchumba, hakuna ubaya muda wa kuwa yani akapanga mipango yake ya ndoa, hakuna ubaya. Kuna mwanachuoni alikataza hilo. Mara ya kwanza nilimwambia hakuna sababu ya kupeleka kishika uchumba, lakini alivyonionyesha hizo sababu zake na muda wa kuwa ni jambo ambalo ni hukumu yake sio haramu, inaonekana kuna sababu zimempelekea yeye kufanya hilo, sababu ambazo zinaeleweka, zinaonekana kuna haja ya yeye kufanya hivyo. Basi ndio nikamwambia basi hamna shida. Sasa inaonekana baadhi ya watu wanasema kwamba hapo maelezo kidogo yamejigonga, na wanasema kwamba kwa sababu nimesema kuacha ni bora zaidi, afu huku nikasema pia inajuzu. Labda nieleze maana ya nini ya tarkul aula, maana ya nini ya neno kuacha ni bora zaidi au khilaful aula, mimi naitwa hivyo, kukhalifu kitu ambacho ni bora zaidi. Ni kwamba maana yake huwa tarku ma fi'luhu rajih au aksuhu. Tarku al-aula maana yake ni kuacha kitu ambacho rajihun au aksuhu, kitu ambacho kinapita, kinajuzu kifanya, au tarku la, sio hivyo, tarku ma fi'luhu rajihun au aksuhu, kuacha kitu ambacho kukifanya kwake kuna nguvu zaidi, kuna nguvu, au aksuhu, au kufanya kitu ambacho kukiacha kwake kuna nguvu zaidi, walau lam yunha anhu, hata kama kitu hicho hakitokatazwa, yani kitu hakijakatazwa, sawa, kitu hakijakatazwa. Sasa kukifanya, kile kitu kukifanya ni bora zaidi, yani kitu hakijakatazwa. Subhanallah, nimechanganya kidogo maelezo. Yani kitu kwanza asili yake kwanza hakijakatazwa, sawa, asili yake kile kitu hakijakatazwa. Sasa kukifanya inajuzu, kukifanya inafanyaje? Inajuzu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia kuacha kitu ambacho Tarku ma fi'luhu wa rajihun au aqsuhu, kuacha kitu ambacho kukifanya ndio kwenye kuna nguvu zaidi. Yaani inabidi ufanye kitu fulani, lakini kukiacha unakiacha kitu kile. Au kuacha kufanya kitu ambacho, au kufanya kitu ambacho kukiacha ndio bora zaidi, kukiacha kitu kile ndio kuna nguvu zaidi, afu wewe kitu kile unakiacha. Kuacha kitu ambacho unakiacha lakini ukifanya ndio bora zaidi. Hii ndio maana nini ya kuacha ni bora zaidi. Na alama yake ni nini? Ni kuto kupatikana nahyun maqsudun, kuto kupatikana katazo lenye kusudiwa. Ndio alama ya kujua kwamba hiki kitu kukiacha ni bora zaidi ni kwamba hakuna dalili ambayo ni sarihun sahihun ambayo imekataza jambo hilo. Ukiona jambo kama hilo, basi kuliacha ndio bora zaidi. Hiyo ndio neno maana ya hiyo kauli kwamba kuacha ni bora zaidi. Hapo tunatafsiri nini maana ya hiyo kauli. Haya, kwa hiyo kitu inawezekana kitu ukiacha ni bora zaidi, na hiyo ukifanya haina neno. Haya maneno haina maana kwamba kitu ambacho ukiacha ni bora zaidi ndio hakijuzu, kwamba kitu ukiacha ni bora zaidi ndio hakijuzu. Haina maana hiyo, bali naweza nikawatajia ndugu zangu vitu vingi ambavyo wanachuoni wetu wanasema kwamba vitu vile kuviacha ni bora zaidi, yaani kuviacha ndo aslam, ndo kusalimika zaidi. Ndio maana kuna baadhi ya alfadhi pia ambazo wanatumia baadhi ya watu wa fiqhi, baadhi ya fuqaha, kama kusema ahwat, al-ahwat, kujitoa ndani mashaka. Yaani kujitoa ndani mashaka ni kufanya hivi, au kujitoa ndani mashaka ni kuacha hili. Al-ahwat ni kuacha, al-ahwat ni kufanya. Yaani haya maneno kama haya mtu ambaye anasoma fiqh anatakiwa ayajue wanakusudia nini. Ndio maana Sheikh Al-Albani rahimahullah akawa anamuita Sheikh Ibn Uthaymeen kwamba ni sahibu al-ihtiyat. Sahibu al-ihtiyat ni mtu ambaye anapenda sana ihtiyat. Maana mara nyingi katika fatawa za Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, yeye mara nyingi anazoea kueleza hivyo kwamba al-ahwat, kujitoa ndani mashaka ni kufanya hivi, kujitoa ndani mashaka ni kuacha hivi. Mara nyingi anatumia maneno kama hayo. Mfano, acha nipige mfano. Mfano, baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba kwenye masala ya khilafu, mfano kuhusu msafir kuswali kufanya jamu baada ya nini ya kufanya jamu ya swala zake. Msafiri kufanya jamu ya nini ya swala zake, ikiwa iko sehemu ambapo panapatikana jamaa iko karibu na msikiti, na msikiti na jamaa zinafanyika pale, swala ya jamaa inafanyika pale, basi wanasema bora zaidi ilikuwa ahwat, na amekaa katika safari yake zaidi ya siku tatu, ilikuwa ahwat ni kufanyaje? Ni kukamilisha swala. Ilikuwa ahwat muda wa kuwa hajui atarudi siku gani, ilikuwa ahwat ni kukamilisha swala. Kwa hiyo bora zaidi, hiyo ni bora zaidi, ni kujitoa ndani mashaka, bora zaidi. Lakini haina maana kwamba ndio haijuzu yeye kufanya jamu, haina maana hiyo. Wanachuoni wakisema hivyo hawamaanishi hivyo. Kwa hiyo mimi nilivyomwambia ndugu yetu Siddiq kwamba bora zaidi ni kuacha, nilitumia lugha ambayo wanatumia wanachuoni, wala haina maana kwamba nimejigonga. Mi bado niko pale pale. Jambo hilo la kitishika uchumba halipo katika sunna, sio faradhi wala sio sunna, lakini pia likiwekewa utaratibu wa kibid'a litaingia ndani yake bid'a. Idha ju'ila laha alwasfu wal athar litakuwa bid'a, kama zile vile zilivyo ada zote katika ada za watu. Kadhalika yani zikiwekea utaratibu maalum litaingia ndani yake nini? Bid'a. Hilo pia ni msimamo ambao ninao. Lakini bora zaidi ni kuliacha. Ila sasa ikihitajika, sasa mtu amehitajia kulifanya, pengine kuna sababu zimempelekea yeye mwenyewe kulifanya, atalifanya. Atafanyaje? Atalifanya, na inajuzu, hakuna uharamu. Kwa hiyo inajuzu, ni bora zaidi kuliacha, lakini pia hapo hapo pia inajuzu.
Yani kusema bora zaidi kuacha haina maana kwamba haijuzu, haina maana kabisa kwamba haijuzu. Ambaye atasema kwamba, na nami namuuliza hili swali ndugu yetu Abu Rahma, je, kusema bora zaidi kuacha ina maana moja na kusema haijuzu? Au kusema bora zaidi kuacha kinyume chake ni kwamba, kinyume cha bora zaidi kuacha kinyume chake ni kwamba inajuzu, ndio kinyume chake? Hili pia ni swali ambalo nalielekeza kwake, kama ataona kuna maslahi ya kulijibu alijibu. Naam. Kwa ufupi mimi ninavyoelewa na ninavyojua ni kwamba bora zaidi kuacha haina maana moja na kwamba haijuzu, ni vitu viwili tofauti. Bora zaidi kuacha maana yake kwamba inasihi, maana yake kwamba jambo hilo linajuzu, linajuzu kulifanya, lakini kuliacha ndio bora zaidi, ndio afdal. Yani kuna fadhil na afdal. Sasa ikiwa kuna fadhil na afdal, yani alfadhi ambazo naamini kwamba ndugu yangu Abu Rahma anazifahamu, lakini sijui kwa nini zinamtatiza au kwa sababu gani amelikazia hili. Wallahu a'lam, Allah ndo anajua ambayo katika fi khatiri, lakini sijui kwa nini amefanya hivyo. Naam, kwa ufupi kuna tofauti baina ya afdal wal fadil. Kuna tofauti baina ya bora na bora zaidi, bora na bora zaidi. Naam. Alafu jambo lingine ni kwamba ameuliza kwamba walifunga kifunga mlango wana uwezo au hawana. Hili swali majibu yake ni kwamba kwanza wale waliofunga mlango wapo wanaojua, wapo ambao wana uwezo. Siwezi nikasema kwamba kuna ambao hawana uwezo na ambao hawana. Inabidi kwanza ulibainishe kwanza, kwa sababu wapo ambao mimi nawafahamu na ambao mimi nafahamu binafsi kwanza, waliofanya hivyo wana uwezo wa kuoa. Ndio maana wengine mpaka wengine wakaamua kutokana na mipango yao na wale waliowachumbia wakaamua kujenga. Sitaki niwataje kwa majina. Wakaamua mtu anaamua kukamilisha nyumba yake kwanza afu ndo aoe. Ameafikiana hivyo na watu wake. Sasa hayo hayakuhusu. Kwa kwamba wewe kwa nini mbona umefanya kishika uchumba alafu unajenga unaendelea kujenga nyumba yako hauoi? Majibu ni kwamba hayo hayakuhusu. Hayo yanamhusu yeye, kwa nini amefanya hivyo? Hayo hayakuhusu, sio jambo la dini. Jambo la dini ni kuuliza, je, inafaa au haifai? Hilo ndo nini jambo la dini. Ama kumfuata mtu maalumu kamuuliza kwa nini umefanya hivi, je, una uwezo wa kuoa au huna uwezo wa kuoa? Kama ni mtu maalumu tutakwambia hilo halikuhusu. Lakini kwa sababu umeuliza kwa ujumla, jawabu ni kwamba mimi nawafahamu mimi wana uwezo. Kwa sababu alafu kingine sio kuwa na uwezo wa kuoa. Kuwa na uwezo wa kuoa ni kitu kingine na kuposa ni kitu kingine. Kuwa na uwezo wa kuoa ni kitu kingine na kuposa ni kitu kingine. Kwa sababu kuna wengine uwezo wao kwao, kuna wengine ile anajihisi kwamba yupo tayari mpaka awe na nyumba amejenga, wengine awe na gari ndo aoe. Wengine wako hivyo, hatosheki na ile sababu zake ndogo ambazo amejaliwa, na kuna wengine wanatosheka na hizo ndogo ambazo wamejaliwa. Lakini pia kuna ambao wameposa na ni fukara, hata katika maswahaba ambao hana kitu lakini akaposa, kama yule bwana ambaye aliambiwa atafute walau khatama min hadid, atafute japo pete ya chuma. Yaani mtu ametafuta, ameambiwa atafute mahari, akakosa mahari japo ya pete ya chuma, akaikosa. Yaani ameenda kuposa na hana kitu mtu yule, sahaba huyo. Tamsemaje hapo sasa? Utasema wewe ulitakiwa ufanye subira, usipose na hauna kitu. Alikuwa hana kitu ndugu ya sahaba wa watu, lakini akaposa na hana hata pete ya chuma, akaikosa pia.
Lakini alikuwa amehifadhi sehemu katika Qur'an, ndio ikawa mahari yake. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, zawajtukaha bima ma'aka min alquran, nimekuozesha binti yule kwa kile ambacho ulichonacho katika Qur'an. Lakini pia ameposa Muawiya kwenye hiyo hadithi hiyo ambayo umewahi, ambaye ndugu yetu Abu Rahma amewahi kutaja katika baadhi ya darasa zake, ya watu watatu waliomposa mmoja katika sahabiyat, akaenda kumtaka ushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume alayhi wasallam akamwambia inkihi Usama ibn Zaid. Miongoni mwa watu wale watatu ilikuwa nani? Usama ni nani? Usama ibn Zaid, kadhalika Abu Jahm ambaye alikuwa ni darabul nisa, kadhalika nani? Muawiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumsifia akasemaje? Amma Muawiya fasulukun, ama Muawiya yule ni fakiri, la mala lahu, hana mali. Sasa kama mtu ambaye ni fakiri haruhusiwi kuposa, mbona Muawiya akaposa? Na Mtume alayhi wasallam hajamkataza kuposa. Kwenye kuposa kinaangaliwa, je, mtu ana malengo maalum ya kuoa? Je, ana makusudio ya kuoa hapo? Hicho ndio kinachoangaliwa. Mawali wakigundua kwamba ni kweli huyu ana makusudio ya kuoa, watamuozesha au watakubali posa yake. Mawali na binti yao wakiona kwamba ni kweli huyu ana malengo ya kuoa, wanakubali posa. Ama wewe kusema wewe umeposa lakini miezi miwili imepita haujaoa, ina maana huna uwezo. Haya yanakuhusu nini kwa yule? Hayo hayakuhusu, hayo ni maisha yake. Ameposa, na kama yule sahaba ameposa hana tapete ya chuma, huyu sahaba hafai. Hayo hayakuhusu mambo ya yule sahaba kwamba ameposa na hana pete ya chuma, hayo hayakuhusu. Wewe unatakiwa ujue kwamba inajuzu au haijuzu. Hilo ndio jambo la dini sasa. Alafu tukimalizia maneno yetu ni kwamba tumejua kwamba kuacha tarkul aula na ghairu jaiz ni vitu viwili tofauti ambavyo havilingani, haviendani. Kadhalika katika mambo ambayo labda nimesahau kuyataja ni kuhusu habari ya kwamba watu wanaenda kuposa na hawana nini, yani kabla wanapeleka habari za kishika uchumba, watu wengine wakasema ni rushwa, ni corruption moral, eti watu wanapeleka rushwa kabla wanaenda wanapeleka hivyo vitu kabla hawajakubaliwa. Haya madai sio ya ukweli, sio ya ukweli, kwa sababu mimi najipigia kwa mfano mimi, kwa sababu jambo limetokea kwangu na linishatangazwa tayari na ndugu yetu Abu Rahma kwamba nimechumbia. Kwa hiyo acha niliseme. Mfano kwangu mimi na kwa baadhi ya ndugu zetu ambao nawafahamu, mtu ameposa akakubaliwa posa, wazazi wakakubali, mawali inamaanisha binti pia akakubali. Sasa wazee ili walipotaka kukutana, wazee wakasema sisi hatuwezi tukakutana na wenzetu na wazee wenzetu hivi hivi, hatuwezi tukaenda huko hivi hivi, tunaendaje mikono mitupu? Ndo akapeleka vitu. Na mwenye kutaka ushahidi aulize waliohudhuria, aulize, je, walipofika hapo walijadiliana chochote? Je, walifika hapo kaanza kujadiliana sasa ndio hivyo yule binti mnakubali au hamkubali? Kama kuna mtu ana wasiwasi aulize pale nilipoposa mimi kwa mfano, aulize, je, walipofika huko walianza kujadiliana? Hawakujadiliana hata kuhusu mahari, kwa sababu mambo ya mahari hayawahusu, yanamhusu muoaji na muolewaji. Kwa hiyo hayo hawakujadiliana kuhusiana mambo hayo, wala hawakujadiliana je, mmetukubali hamjatukubali? Hawajaulizana hayo kwa sababu mambo yalikuwa yashapita, walikuwa wanaenda kukutana. Kumbe hapa ndo binti yetu, ndo kijana wetu anaenda kuoa hapa. Wanakutana watu, wanakutana watambuane kwamba ni hapa kumbe. Wazee wale wanakutana, wanasema sisi hatuwezi tukakutana tukaenda kwa wenzetu hivi hivi, ni aibu. Ndo wakafanya walioyafanya.
Kadhalika pia kwa baadhi ya ndugu zetu ambao nawafahamu, hali ilikuwa ni hiyo hiyo. Watu wamejadiliana mpaka wamepanga mahari, wakafikiria kwamba mahari itakuwa ni kiasi fulani. Baada ya hapo wazee walipotaka kwenda huko sasa, wakasema si hatutaenda hivyo hivyo, ili tuangalie wale wenzetu kama ni wakoje, ni kina nani. Ndo wakaenda na vitu walivyoenda navyo. Alafu kwa fupi jambo liko hivyo, billahi tawfiq. Na kuhusu maswali ya Al-Hajuri nitatolea audio yake maalum biidhnillahi taala. Wa sallallahu taala yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.